Mapigano makali yameripotiwa mashariki mwa Ukraine baada ya wanajeshi wa Urusi kuivamia nchi hiyo. Ukraine inasema magari ya kijeshi ya Urusi yameingia kutoka pande nyingi, ikiwa ni kutoka Crimea na Belarus hadi upande wa kaskazini. Jeshi la Ukraine linasema kwamba limewaua wanajeshi takriban 50 wa Urusi na kutungua ndege 6. Hakuna upande wowote uliothibitisha madai haya, ambapo pia Moscow inasema imewaua wanajeshi wapatao 30 wa Ukraine. Urusi imeelekeza mashambulizi yake katika viwanja vya ndege ukiwemo uwanja wa kimataifa wa Kiev na Franskisk magharibi mwa nchi hiyo. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameonya kwamba Moscow itajibu mapigo kwa yeyote atakayejaribu kuingilia kati mzozo huo. Robert Kiptoo na maelezo zaidi.
Baada ya miezi kadhaa ya maandalizi, hatimaye Rais wa Urusi Vladimir Putin ameidhinisha operesheni za kijeshi dhidi ya Ukraine. Rais Putin alitoa agizo hilo kwenye hotuba aliyotoa kupitia runinga ya taifa.
Народные республики Донбасса обратились к России
Watu wa Jamhuri ya Donbas waliomba usaidizi kutoka kwa serikali ya Urusi.
в связи с этим, в соответствии со статьей 51 частью 7 Устава ООН, санкции Совета Федерации России и во исполнение ратифицированных Федеральным собранием 22 февраля сего года договоров о дружбе и взаимопомощи с Донецкой Народной и Луганской Народной Республикой, мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Kwa misingi hii, chini ya kipengele cha katiba nambari 51 sehemu ya 7 ya azimio la Umoja wa Mataifa na kwa idhinisho kutoka kwa Baraza Kuu la Usalama la Urusi na kwa mujibu wa urafiki na mikataba ya ushirikiano na Jamhuri ya Muungano wa Donetsk na kuidhinishwa na Bunge la Urusi tarehe 22 Februari.
Ее цель – защита людей, которые на протяжении 8 лет подвергаются издевательствам геноциду со стороны киевского режима.
Nimeamua kuidhinisha operesheni maalumu ya kijeshi. Operesheni hii inadhamiria kuwalinda watu ambao wamenyanyaswa na kuzuia mauaji ya kimbari yanayotekelezwa na utawala wa Kiev kwa zaidi ya miaka 8.
И для этого мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины, а также преданию суду тех, кто совершил многочисленные кровавые преступления против мирных жителей, в том числе и граждан Российской Федерации.
Aidha, Rais Putin ameonya kuwa mtu yeyote ambaye atajaribu kuhujumu matendo ya serikali yake atakabiliwa vikali.
Кто бы ни пытался помешать нам, а тем более страны, для нашего народа, должны знать, что ответ России будет незамедлителен и приведет вас к таким последствиям, с которыми вы в своей истории еще никогда не сталкивались.
Mtu yoyote ambaye atajaribu kuhujumu mipango yetu au kutishia taifa letu, raia wetu ni lazima wafahamu kuwa Urusi itajibu mara moja na utapata hasara ambayo haujawahi kushuhudia katika historia yako au taifa lako.
И приведет вас к таким последствиям, еще никогда не сталкивались.
Muda mfupi tu baada ya tangazo hilo, milipuko ilisikika katika maeneo kadhaa ya Ukraine kutoka viunga vya mji mkuu Kiev hadi Kramatorsk na Mariupol, eneo ambalo lipo karibu na ngome ya waasi wanaotaka kujitenga katika eneo la Donbas. Ving'ora vilisikika kote mjini Kiev, huku wanajeshi wa Urusi wakifanya mashambulio ya makombora ya anga. Maeneo kadhaa yalilengwa na makombora yaliyorushwa kutoka baharini na ardhini, ikiwemo viwanja vya ndege na kambi za kijeshi. Mbunge mmoja wa Ukraine, Oleksiy Goncharenko, ambaye anawakilisha eneo la Odessa, mji ulioko katika bandari ya Black Sea, amesema mashambulio hayo yamesababisha maafa makubwa.
And just that moment that I'm speaking to you, I received video from my constituency with a bombed military point Ukrainian with 6 killed and number of people under the pieces of concrete.
Wakati huu ninapozungumza nawe, nimepokea video kutoka eneo langu la bunge mjini Odessa, ambako Urusi imeshambulia kituo cha kijeshi. Watu 6 wameuawa na wengine wengi wakiwa wamejificha chini ya miamba na majengo.
And the whole country is bombed.
Nchi nzima imeshambuliwa.
They bombed even the western part of the country.
Wameshambulia hata maeneo ya magharibi, na kwa sasa wanajeshi wa nchi kavu wa Urusi wameingia nchini.
And also we have a ground invasion, and they are moving on Ukrainian territory already.
Wamelenga sana vituo vya kijeshi, lakini pia tuna habari kuwa raia kadhaa wameuawa kwenye mashambulio haya ya mizinga na makombora.
That are mostly military targets, but already we have info about civilians died because of this bombing and rocket missiles strikes.
Akihutubia taifa lake, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amelaani hatua hiyo ya Urusi ya kuishambulia taifa lake.
Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам.
Urusi imetekeleza mashambulizi kadhaa dhidi ya vituo vyetu vya kijeshi na pia kuwashambulia wanajeshi wetu walioko maeneo ya mipaka na miundombinu nyingine katika maeneo ya mipaka.
Протягом багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Milipuko kadhaa imesikika katika miji kadhaa.
Хвилину тому я провів розмову з президентом Байденом.
Sasa tunatangaza hali ya tahadhari katika taifa letu.
Сполучені Штати Америки вже почали гуртувати міжнародну підтримку.
Muda mfupi uliopita nimezungumza na Rais wa Marekani Joe Biden kwa njia ya simu.
Сьогодні від вас, від вас, від кожного з вас потрібно спокій.
Marekani sasa inajiandaa kuwashawishi washirika wake ili kuipa msaada.
По можливості залишайтесь, будь ласка, вдома.
Ninawasihi leo tuwe watulivu na kama ikiwezekana, tafadhalini musalie majumbani mwenu.
Сьогодні від вас, від вас, від кожного з вас потрібно спокій. По можливості залишайтесь, будь ласка, вдома.
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres naye amelaani uamuzi huo wa Urusi wa kuishambulia Ukraine na kutoa wito kwa Rais Vladimir Putin kusitisha mashambulio hayo mara moja na kuwaondoa wanajeshi wake nchini Ukraine ili kuruhusu mazungumzo ya amani kuanzishwa.
This is the saddest moment in my Tenure as Secretary General of the United Nations. I started this meeting of the Security Council
Huu ndio wakati mgumu zaidi kwangu tangu nilipoteuliwa kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa.
addressing President Putin
Nilianza mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa hii leo kwa kumwomba Rais wa Urusi Vladimir Putin kutoka moyoni mwangu kutoishambulia zaidi Ukraine na kuruhusu mazungumzo ya amani kwa sababu watu wengi tayari wameuawa.
and telling him from the bottom of my heart, stop your troops from an offensive because too many people have already died.
Ni taarifa yake Robert Kiptoo.
Katika hatua nyingine kuhusiana na vita iliyozuka Ukraine, mkuu wa kamisheni ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen amelaani shambulizi la Urusi na kusema kuwa ni la kinyama, akisema hailengi Ukraine pekee bali pia inavuruga utulivu wa Ulaya na mpango mzima wa amani wa kimataifa. Kwa upande wake, Rais Joe Biden amesema kuwa dunia itaiwajibisha Urusi kwa kitendo chake hicho cha kuishambulia Ukraine. Hii leo anatarajiwa kulizungumzia suala hili kwa raia wa Marekani na kubainisha hatua ambazo Marekani itazichukua dhidi ya Urusi. Halima Nyanza na mkusanyiko wa taarifa mbalimbali kutoka jumuiya ya kimataifa juu ya mzozo huu wa Ukraine na Urusi.
Nchini Uingereza, Waziri Mkuu Boris Johnson amesema ameshtushwa pakubwa na jinsi rais wa Urusi Vladimir Putin kuchagua njia ya umwagaji damu na uharibifu mkubwa. China nayo imezitaka pande zote kudhibiti hali. Msemaji wa wizara ya mambo ya nchi za nje wa nchi hiyo amekataa kuita mashambulio hayo yanayofanywa na Urusi nchini Ukraine kama ni uvamizi. Kwa upande wake, akizungumza na waandishi wa habari, katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Jens Stoltenberg amesema diplomasia imeshindwa kuzuia vita barani Ulaya.
Despite all calls on Russia to change course and tireless efforts to seek diplomatic solution,
Licha ya mito yote ya kuitaka Urusi kubadilika na juhudi za bila ya kuchoka kutafuta ufumbuzi wa kidiplomasia, amani katika bara letu imeharibiwa.
peace on our continent has been.
Kwa sasa tuna vita barani Ulaya.
We now have war in Europe.
Aidha, amesema jumuiya ya NATO katika wiki za hivi karibuni ilijiandaa kujilinda.
In response to Russia's massive military buildup, we have already strengthened our collective defense on land, at sea and in the air.
Katika kujibu mazoezi ya kijeshi Urusi iliyokuwa ikifanya tayari, tumeimarisha jeshi letu la ardhi, majini na angani. Katika wiki zilizopita, Umoja wa kujihami wa nchi za Amerika ya Kaskazini na Ulaya wamepeleka tena wanajeshi zaidi ya maelfu katika eneo la mashariki mwa jumuiya ya kujihami na kuwaweka wengine katika hali ya tahadhari.
In the last weeks, allies from North America and Europe have deployed thousands of more troops to the eastern part of the alliance and placed more on standby. We have over 100 jets at high alert, protecting our airspace, and more than 120 allied ships at sea from the far north to the Mediterranean.
Tuna mamia ya ndege za kivita ambao ziko katika hali ya tahadhari kulinda anga letu, na zaidi ya meli za washirika 120 zipo baharini kutoka kaskazini mpaka bahari ya Mediterranean.
Naye rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ni mmoja wa viongozi duniani waliolaumu uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Amesema mashambulizi hayo yaliyofanywa na Rais Putin yataweza kuleta madhara ya muda mrefu barani Ulaya.
Les événements de cette nuit sont un tournant dans l'histoire de l'Europe et de notre pays.
Tukio lililotokea usiku limeleta mabadiliko katika historia ya Ulaya na nchi yetu. Wameleta madhara yatakayosababisha shida katika maisha yetu, lakini pia yaliyoleta madhara ya kisiasa katika bara letu, na kwa hakika tutajibu kwa pamoja.
Ils auront des conséquences durables, profondes pour nos vies. Ils auront des conséquences sur la géopolitique de notre continent.
Kwa upande wao, rais wa kamisheni ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen pamoja na rais wa Baraza la Umoja wa Ulaya Charles Michel wamesema hali ilivyo sasa inaonyesha wazi mshikamano wa Umoja wa Ulaya na NATO.
We are at a watershed moment, and the three of us standing here together is yet more proof of how closely the European Union and NATO are responding to the Kremlin's action.
Nikimnukuu Ursula von der Leyen anasema, tuko katika wakati mgumu, lakini ushirikiano wetu wote watatu unaonyesha ni jinsi gani Umoja wa Ulaya na NATO unavyoshughulikia suala la Kremlin. Dunia sasa inaona umoja ndio nguvu yetu.
The world can see that unity is our strength.
Na katika hatua nyingine, ubalozi wa Tanzania nchini Sweden ambao unahudumia Ukraine umewataka raia wa nchi yake walioko nchini humo kutulia majumbani kutokana na anga la Ukraine kufungwa na hivyo kushindwa kutoka nje ya nchi. Aidha, imewataka wanafunzi walio nchini humo kuwasiliana na vyuo vyao ama ubalozi kwa maelezo zaidi.